Kwa hiyo sasa tunaanza kuujenga mfumo wa mbegu za ruzuku. Tunaanza na zao hili mahindi. Kwa hiyo DK, Tembo, Pioneer, sijui nini, Stuka, mbegu zote za mahindi zitaingia katika mfumo wa ruzuku. Ninajua ni safari, ni nini? Safari. Lakini lazima tuianze, lazima. Na nyinyi wakulima ni wazoefu, tulianza kwa shida ruzuku ya mbolea, leo mfumo umesimama na maisha yetu yanakwenda vizuri. La mwisho ambalo nataka niseme, hizi changamoto ambazo tunazo sasa hivi za kwenye kununua mahindi ni afadhali kuliko kuwa na changamoto ya kutokuwa na kituo cha kununulia. Si ndio jamani? Serikali ya Mama Samia imeanza kutoa ruzuku ya mbolea. Sasa tunatoa ruzuku, tunaenda kutoa ruzuku ya mbegu. Na sasa tunanunua mazao. Tunanunua nini? Wewe kazi yako ni kulima. Kazi yako ni kufanya nini? Kulima. Soko ni la uhakika kwa sababu NFRA itaendelea kununua mahindi yenu. Huu ndio wajibu wa serikali inayothamini maisha ya watu. Kwenye ma TV kule si mnasikiaga SGR, si ndio jamani? Bombardier, si ndio jamani? Sisi wakulima SGR yetu ruzuku ya mbolea, SGR yetu na Bombardier ruzuku ya mbegu, SGR yetu na Bombardier NFRA kununua mahindi yetu, si ndio? Na sisi SGR yetu hiyo. Ruvuma hii zamani mlikuwa mnalima hamna pa kupeleka, si ndio? Ilibaki shughuli ya kulima ni ya mazoea. Mahindi hamna pa kufanya nini? Pa kupeleka. Serikali inatoa fedha kwa ajili ya kujenga miundombinu ya umwagiliaji kwa wakulima wa mpunga. Na huku kwenu Mbinga tunaanza ujenzi katika mwaka huu wa fedha. Mheshimiwa mbunge ametaja. Sijui tumeelewana ndugu zangu? Tutafanya kazi kubwa ya kuhakikisha tunahamisha mahindi haya ili kutengeneza nafasi ya kuendelea kukusanya nini? Msiwe na hofu kwamba kitengo kitafungwa. Nimeshamwambia mkurugenzi, hamna kufunga, tutaendelea. Ni heri tukate bajeti ya shughuli zingine, lakini mahindi ya wakulima yanunuliwe yote. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.